Ni siku nyingine tena uliyoifanya wewe na kuijua. Baba, ni siku ya kupendeza machoni pako. Mtakatifu wa Israeli Yesu Kristo, tazama mtu huyu kama jinsi alivyo amekuja kwako. Moyo wake upo wazi, e Bwana. Anakuhitaji umsaidie, anakuhitaji umtetee. Kwenye ndoa yake, kwenye kazi ya mikono yake na kwenye maisha yake. Mshike, mvushe na mtetee. Damu yako Yesu yenye uweza, damu yako Yesu yenye nguvu, damu yako Yesu yenye mamlaka, damu yako Yesu Kristo, damu yako Yesu Kristo ninaiachilia kwa mtu huyo. Damu yako Yesu Kristo, damu yako Yesu Kristo, damu yako Yesu Kristo, damu yako Yesu Kristo. Mashetani wamekuweka kwenye shida we mtu. Mashetani wamekuweka kwenye mateso we mtu. Mashetani wamekuweka kwenye huzuni we mtu. Nasema siku ya leo kwa jina la Yesu, ninakutoa gizani hapo kwa mkono wa malaika mwenye nguvu. Ninakutoa kwenye mateso hapo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu zote, kwa jina lenye uwezo wote, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, ninaachilia nguvu ya Mungu Eliya kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia nguvu ya Mungu Eliya kwenye masomo yako kwa jina la Yesu Kristo, kwenye ndoa yako, kwenye mafanikio yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu yenye uwezo, kwa damu yenye mamlaka, kwa damu yenye nguvu, kwa jina la Yesu Kristo, ninavunja na kuharibu, ninabomoa na kusambaratisha wenye mashetani mnaozuia maisha ya mtu huyo, wenye mashetani mnaozuia mtu huyo asistarehe kwa jina la Yesu Kristo.
Ye mashetani mnazuia mtu huyo asistarehe, achia kustarehe kwa mtu huyo, achia kustarehe kwa mtu huyo, achia kustarehe kwa mtu huyo, achia kustarehe kwa mtu huyu. Alisema akiolewa atafurahi, lakini baada ya kuolewa hakufurahi. Alisema akioa atafurahi, lakini baada ya kuoa hakufurahi. Alisema akijenga atafurahi, lakini baada ya kujenga hakufurahi. Alisema akisoma atafurahi, lakini baada ya kusoma hakufurahi. Nasema hivi kwa jina la Yesu Kristo, achia, achia hatima ya mtu huyo, achia kusudi la mtu huyo, achia afanikiwe kwa jina la Yesu, achia afya yake, achia afya yake kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, achia mtu huyu, achia mtu huyu, achia mtu huyu, achia mtu huyu, achia mtu huyu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu zote, kwa jina lenye uwezo wote, kwa damu ya Mwana-Kondoo, ninavunja kwa hewa wenye mashetani, roho zote za magonjwa, roho zote za madeni, roho zote za masikini, roho zote za maradhi, ninaziharibu kwa jina la Yesu Kristo, ninaziharibu kwa jina la Yesu Kristo, ninakataa umasikini, ninakataa umasikini kwa jina la Yesu Kristo. Achia kustarehe kwa mtu huyo, achia starehe kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu, kwa jina lenye uwezo, kwa damu ya Mwana-Kondoo.
Ndio, ndio, ndio. Huyu sio wa chini, huyu sio mkia, huyu sio wa mwisho, huyu sio wa mwisho. Nasema huyu sio wa mwisho. Achia, achia nafasi yake, achia mafanikio yake kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu yenye nguvu zote, kwa damu yenye uwezo wote, kwa jina la Yesu Kristo. Achia baraka za mtu huyo, achia utakatifu wa mtu huyo, achia wokovu wa mtu huyo, achia wokovu wa mtu huyo kwa jina la Yesu Kristo. Nyie mashetani nyie, mmeshika uchumi, mmeshika mali, mmeshika mahusiano, mmeshika baraka kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Leo ninawakemea, leo ninawaharibu, leo ninawasambaratisha kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu yenye nguvu, kwa damu yenye uwezo.
Ndio, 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 ndio. Sema kwa jina la Yesu, ninakataa mateso yote, ninakataa mateso yote. Tulia hivyo hivyo sasa.
Sauti ya Bwana juu yenu wachawi, sauti ya Bwana juu yenu
Majini, sauti ya Bwana juu yenu nyinyi mapepo, nyinyi mashetani wote, sauti ya Bwana juu yenu sasa. Leo Bwana Mungu Eliya akawakemee kwa jina la Yesu. Achia mafanikio ya mtu huyo, achia wokovu wa mtu huyo, achia wokovu kwa jina la Yesu Kristo, achia maombi ya mtu huyo, umerudia maombi yake, hata hawezi kuomba tena, umerudia utoaji wake, hata hawezi kutoa tena kwa jina la Yesu Kristo. Wewe mashetani, uwezo wa kiroho, wajambazi wa kiroho, ninawakamata kwa jina la Yesu Kristo. Wale imeandikwa Musa akikamata shirika alipo mara saba kwa jina la Yesu Kristo. Acheni utimilifu wa mtu huyo, acheni ukamilifu wa mtu huyo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la nguvu zote, kwa jina la uwezo wote, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Achia afya ya mtu huyo, achia afya yake, achia afya yake, achia afya yake kwa jina la Yesu Kristo. Enyi mashetani, mwokoe maisha ya mtu huyo, enyi mashetani, mwokoe maisha ya mtu huyo, enyi mashetani, mwokoe baraka za mtu huyo kwa jina la Yesu Kristo. Ninawaadhibu wote kwa jina la Yesu Kristo. Roho zote za ajali ninazisambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Umwagaji wa damu ninausambaratisha kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio, ndio, ndio. Na kwa maombi haya, inua kichwa chako sasa. Ninatamka hapa, nimekaa kwenye kiti cha kifalme. Kuanzia leo, vurugu zote za Kenya nimezikomesha, hazitasikika tena kwa jina la Yesu. Wale mashetani wote walikuwa wanakunywa damu za watu, walikuwa wanaleta vurugu kwenye nchi ya Kenya, kwa mkono wa malaika mwenye nguvu ninawakamata wote mashetani wanaomwaga damu nchi ya Kenya, ninawakamata wote kwa jina la Yesu Kristo. Ninawang'oa kwenye taifa la Kenya, ninawatupa kwenye tanuru la moto kwa jina la Yesu. Ninapanda amani kwa jina la Yesu Kristo. Ninapanda utii kwa jina la Yesu Kristo. Huo shetani uliowekwa ndani ya vijana ili kumwaga damu, ili kuharibu mali, ili kuleta mauaji, kuanzia leo ninatamka hapa kwenye nchi ya Tanzania, kwenye taifa la Tanzania, kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwenye kiti cha kifalme, kwenye madhabahu ya utakaso kwa Mungu wa Eliya, ninatamka Kenya hapata kuwa na vurugu tena kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Hilo neno la Bwana. Malaika tayari wameshaenda kule kwa ajili ya kutuliza ghasia hizo, maana ni mashetani wanataka damu na wanaleta vurugu kwa Rais Ruto. Unajua ni rais ambaye ameokoka, ni rais ambaye mke wake ni mtoaji, ni mke wake ni mfano wa aliyekuwa hayati Magufuli, Mama Janet Magufuli. Ni mtu ambaye ameokoka, mke wa Ruto. Ruto mwenyewe ni mtu mwenye kumjua Mungu. Kwa mashetani wanamletea vurugu. Haleluya. Mungu ameshamtumia msaada kutoka patakatifu hapa kwenye taifa la Tanzania. Haleluya. Kwa kuwa ile tarehe tuliyokwenda Kenya mwezi wa 5 tarehe 2 kipindi kile 2024 tulikwenda Kenya, niliwaambia waende mlima Kenya wakaombe, waende kwenye kitovu katika jiji la Nairobi wakaombe. Hawakutii. Ila juzi nilikuwa naongea na askari mmoja, tukafanya maombi pamoja. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa, tulifanya maombi kwa ajili ya taifa hilo. Nikasema Jumapili nitakomesha vita hivyo, na imediwe Mungu aliziumba mbingu na nchi. Vita vimekomeshwa, umwagaji wa damu umekomeshwa. Tunaachilia baraka kwao sasa, na Mungu awasamehe, Mungu awahurumie, na Mungu wa Eliya awavushe. Haleluya. Biblia inasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Wakenya ni jirani zetu, taifa la Kenya ni jirani zetu. Wao wakipata matatizo, hata sisi wenyewe hatutakuwa na amani, sababu uharibifu. Hata Waswahili wanakuambia ukiona mwenzako ananyolewa, za kwako tia maji. Haleluya. Lakini kitu ninachokwambia, Mungu Eliya ni mwaminifu. Nimekaa hapa kwenye kiti cha kifalme hiki, kwenye kiti cha utawala hiki, nimetamka na hilo neno limeishi. Haleluya. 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 Haleluya.
Soma Lukia mstari wa 7. Lukia mstari wa 7.